Mambo vipi? Karibu sana, hope uko poa na unaendelea kuenjoy story mbalimbali. Mnyukano umekuwa ni mkali sana kati ya Feitoto pamoja na uongozi wa Yanga, lakini pia mwanasheria wa Yanga ambaye amekuwa akizungumzia sheria ambazo wanahitaji ziweze kufuatwa kiutaratibu ili waweze kumwachia Feitoto. Sasa Feitoto bwana ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram moja kati ya vifungu vya sheria ambavyo yeye anaona kwake ni sahihi, lakini pia vinamruhusu yeye aweze kuondoka katika timu ya Yanga. Ni ameandika pia kwa Kiingereza, lakini kwa chini kabisa amekuja kuandika maneno ya mwisho kwa Kiswahili, na tumeweza kuitafsiri hapa sheria hii ambayo Feitoto ameiandika. Nadhani kabisa kwamba inamlinda na yeye ana haki ya kuondoka katika timu ya Yanga. Na tumeshuhudia ni siku ya jana pia msimamizi wa Feisal Salum Abdallah Feitoto, Jasmine Razaki, alizungumzia ya kwamba mkataba wa mchezaji na klabu unaweza kuvunjika wakati wowote, lakini kikubwa ni kwamba mchezaji awe na sababu au asiwe na sababu, hiyo ni kwa mujibu wa sheria za FIFA, hiyo ni haki ya mchezaji. Jasmine amesema ya kwamba siku ya jana kwamba mchezaji anaweza akasaini mkataba saizi lakini baadaye akauvunja, hiyo inaruhusiwa. Kwa hiyo ni sheria kwa mujibu wa sheria za FIFA na hiyo ni haki ya mchezaji. Sasa hii kitu ambacho alikuwa amekiposti hapa Feitoto ni kifungu cha 17 sehemu ya kwanza cha RSTP ambacho kinasema katika hali zote mhusika aliyekiuka sheria hiyo atalipa fidia. Kwa mantiki hiyo, endapo kamati iligundua kuwa mchezaji alikiuka mkataba kwa kuvunja mkataba kinyume cha sheria kabla ya kumalizika muda wake, ambao kwa kuepusha mashaka na mwombaji migogoro, basi njia pekee ambayo kamati ilipaswa kuamuru na ilikuwa ni haki ya kuamuru ilikuwa ni fidia. Kufikia hapa, maoni juu ya RSTP hayangeweza kuwa wazi zaidi. Yanasema mchezaji hana wajibu au haki ya moja kwa moja kuendelea kuajiriwa na klabu. Wakati wa kuzingatia matokeo ya kukatisha mkataba, mchezaji hawezi kulazimika kubaki kuajiriwa na klabu ambayo uhusiano wa kimkataba umekatishwa chini ya hali yoyote, kwenye mabano iwe kusitishwa kulitokana na sababu za haki au bila sababu za msingi. Wala klabu haiwezi kulazimika kwenye mabano kuajiri tena mchezaji ikiwa mhusika mmoja ataamua kwa upande mmoja kusitisha mkataba kabla ya wakati wake. Uhusiano wa kimkataba kati ya wahusika huisha. Katika tukio la mzozo, mhusika aliyekiuka atawajibika kulipa fidia na vikwazo vya michezo vinaweza kuwekewa. Lakini hakuna ombi la kurejeshwa kwa ajira linaweza kufanywa au kuzingatiwa. Maoni yanasema kwamba kanuni hii imethibitishwa na CAS katika kesi zifuatazo. Akamention hapa kesi za baadhi ya wachezaji ambao walikata rufaa katika timu zao na wakashinda, lakini hapa chini baada ya kumention hizo kesi akionyesha jinsi zilivyo, ni kesi ya nani na kesi ya nani. Hapa chini akaja kuandika ya kwamba NB, rekodi yangu katika timu ya taifa inajulikana. Je, rekodi ya mwanasheria kwenye kesi za taasisi ikoje? Zanzibar Finest. Hapa ndicho alichokiandika Feitoto kwamba rekodi yake katika timu ya taifa inajulikana. Je, rekodi ya mwanasheria kwenye kesi za taasisi ikoje? Halafu akaandika Zanzibar Finest. Sasa maoni ya Watanzania, comment ni zaidi ya 3,000 kwenye hii posti ya Feitoto. Huyu wa kwanza anasema ni kweli Fei, hasa hiyo pointi ya pili nimeielewa sana. Huyu mwingine anasema acha umama wewe mtoto, unakandwa nini? Mbona kama zoo ulichokiandika unaelewa au umeandikiwa halafu umeposti ndio maana unakuwa mpumbavu. Akamtaji tena Feitoto. Huyu mwingine akasema mwandiko wa nani huu? Huyu mwingine akasema wakili wako na msifu sana, hata ningekuwa mimi ningecheza vizuri na hao matajiri wako. End of this, lazima atafeli note. Huyu mwingine akasema tulimsikia mwanasheria wako jana akisema ulirukwa na akili, fahamu mchezo nini? Huyu mwingine anasema kuna muda na kuelewa, ila usiende kwa makolo, chonde chonde. Huyu mwingine anasema asilimia 87 ya waliokomenti hawajaelewa, nikiwemo mimi niliye comment sijaelewa ni kitu gani ambacho Feitoto amekiandika na anakimaanisha hapa. Na huyu mwingine pia hapa kwenye comment ni nyingi sana, yeye ameandika ya kwamba Endelea kujaa tu, Yanga haina cha kupoteza. Huyu mwingine anasema muungwana kukaa kimya she, haya ni maisha, ulikurupuka kutaka kuvunja mkataba, mlaumu aliyekushauri. Kwa hiyo maoni ni mengi sana sana, na ningekusii tu nawe utochee maoni yako kwa hiki ambacho amekiposti FEITOTO, sheria ambazo ameziandika, lakini ingawa ni ngumu kuelewa, yani ukizifuatilia ukienda hata wewe kusoma pale ni kama kuna ukakasi fulani kuielewa hii sheria ambayo FEITOTO kaiandika, lakini anaamini kabisa kwamba yeye ni Zanzibar Finest na katika hili atapita. Tuachie maoni yako na nikusihi kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu.